Leo ni siku ya pili ya semina yetu. Mada kuu ni upeo wa ukombozi wetu. Upeo wa ukombozi wetu. Kwa wale tuliojaliwa kusoma vyuo vya elimu ya juu, kuna kozi zinaitwa elective courses, ambapo wanafunzi na hiari wa kuchagua somo gani asome na lingine asisome. Lakini kuna kozi ambazo ni core courses, ambapo kila mtu ni lazima usome, hakuna cha kukwepa. Sasa upeo wa ukombozi wetu ni core course, ni somo la kimsingi kwa kila mtu aliyeokoka katika jiji hili la Dodoma, Tanzania nzima na nchi nyingine zote, dunia nzima. Kila mtu aliyeokoka ni lazima afundishwe upeo wa ukombozi wetu. Amen. Na kiini cha somo ni Wagalatia sura ya ngapi? Ya 3. Aya ya ngapi? Ya 13. Panasemaje? Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Na laana ya Torati ilitokana na anguko la Adamu na Hawa walipokula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ambayo Bwana Mungu alikuwa amewakataza wasiguse wala wasile. Akawaambia, kula matunda yale hakika mtakufa. Na kwa kweli Hawa akajaribiwa akashindwa na majaribu matatu. Alipomjibu shetani, aliweka swali lake la mtego na akaingia vizuri. Ni kweli ya kwamba hamruhusiwi kula matunda yote yaliyoko katika bustani hii? Hawa naye akajibu, tunaruhusiwa kula isipokuwa tu kuna matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya Mungu alitukataza kwa kiapo tusiguse wala tusile, na tukaambiwa kwamba tutakapokula matunda hayo hakika tutakufa. Sasa nyoka akasema, hamtakufa, bali mtakuwa kama Mungu kwa habari za kujua mema na mabaya. Ehe, sasa mtakuwa kama Mungu. Ehe, kuwa kama Mungu. Kumbe Mungu hakupenda tuwe kama yeye. Kakiburi kakaingia, kuwa kama Mungu, kiburi cha uzima kikaingia. Alafu yale matunda yanavutia, yanavutia kwa macho, tamaa ya macho kakolea, yanafaa kuliwa. Tamaa ya mwili hapo, zote zikakolea. Akachukua hatua ya kuchuma tunda kala. Na Adamu hakuwepo, sijui alikuwa ameenda wapi. Sasa akamshawishi Adamu. Adamu bila shaka alimwambia, si unajua kwamba tulikatazwa tusile matunda hayo? Huenda alimkatalia mwanzoni, lakini akamwambia usipokula hunipendi, na mke wako akikwambia hivyo kweli amekuweza, ni lazima udhibitishe kuwa unampenda. Ikabidi na yeye ale. Papo hapo wakawa wamekufa kiroho, kwa sababu kila roho itendayo dhambi imefanyaje?
Imekufa. Kwa hiyo kilichotangulia ni kifo cha nini? Ambacho ndo nilifundisha jana jioni. Na kisha magonjwa na udhaifu ambavyo havikuwepo katika bustani ya Edeni vikapata nafasi ya kuingia katika maisha yao na ya viumbe hai na mimea. Na kisha umaskini ukaingia. Ilikuwa si mpango wa Mungu pawepo na umaskini katika bustani ya Edeni. Kwa hiyo kifo cha kiroho usisahau kabisa kuwa ni majanga hayo matatu yaliyofuatia anguko la Adamu na Hawa. Janga la kwanza likiwa ni kifo cha kiroho. Janga la pili likiwa ni magonjwa na udhaifu aina zote. Tatu likiwa ni umaskini. Leo nafundisha ukombozi wetu kutokana na magonjwa na udhaifu aina zote. Hilo ndio leo. Ukombozi wetu kutokana na magonjwa na udhaifu aina zote. Amen. Kwa hiyo Yesu alikuja kutukomboa kutokana na kifo cha kiroho, na vile vile alikuja kutukomboa kutokana na magonjwa na udhaifu aina zote. Alizaliwa Bethlehemu, akalazwa katika hori ya kulia ng'ombe, akakuwa toka utotoni hadi ujanani mpaka umri wake kama miaka 30, ndipo akaanza huduma yake iliyomleta ya kukomboa ulimwengu. Amen. Na tukio la kwanza kabisa katika mwanzo wa huduma yake, alibatizwa. Baada ya kubatizwa, simama mahali akiomba, na mbingu zikamfungukia na Roho wa Mungu akamjia kwa mfano wa hua, na sauti ya Mungu ikasikika kutoka mbinguni, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Na kisha Biblia inasema Yesu aliongozwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Na ningeomba uzingatie kuwa ni majaribu yale yale ambayo Hawa alishindwa, ndiyo na Yesu aliyojaribiwa, akayashinda yote yote yote. Ilikuwa ni mwishoni mwa mafungo yake ya siku 40. Maana shetani huwa anasubiri, anatufuatilia kweli kama huna habari. Kama uko juu kiroho hawezi kufanyaje? Kukujaribu. Ni mpaka umeshuka, uko katika mazingira ambapo hapo ninamweza ndo anakuja. Sasa na Yesu baada ya kuwa amefunga kuomba siku zake 40, akaona huyu ana njaa, nitamweza tu. Jaribu la kwanza pamoja na fahari yake yote. Yesu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako tu na ndiyo mtumikie. Kwa hiyo Yesu akayashinda majaribu yote. Amen. Luka sura ya 4 aya ya 14. Luka sura ya 4 kuanzia aya ngapi? 14 Hadi aya 19. Luka sura ya 4 aya 14 hadi 19. Imeandikwa, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Amen. Ni baada ya kuwa amefunga na kuomba siku ngapi? 40. Akarudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Sijui unaelewa nini hapo. Kwa muda wa siku 40 alipofunga na kuomba, na siku hizo alikuwa hali kitu chochote, aliendelea kupakua. Aliendelea kufanyaje? Kupakua, kupakua, kupakua. Kwa lugha ya kikompyuta aliendelea kudownload, kudownload. Alipomaliza amejaa upako. Alikuwa amejaa nini? Upako pasipo kipimo. Alikuwa amejaa uwezo wa Roho Mtakatifu. Unasikia? Na Yesu alikuja atuonyeshe nini? Mfano. Atuonyeshe nini? Mfano. Atuonyeshe njia. Si kwamba tunaweza kufunga siku 40 kama yalivyofunga, lakini unachotakiwa angalau siku moja ufunge na kuomba. Jiwekee ratiba wewe mwenyewe. Mwambie mwenzako, jiwekee ratiba wewe mwenyewe. Ufunge na kuomba angalau siku moja kwa wiki au siku mbili, lakini usizidishe siku 3. Tuko katika mwili. Usizidishe nini? Siku 3. Ukifunga na kuomba kavu siku 3 hufi na mwili hauathiriki. Lakini ukiendelea kufunga baada ya siku 3 na madhara tumboni, utapata asasi, na hapo sasa unalichezea hekalu la Mungu. Baada ya siku 3 tumia chochote jioni, sijui maji, maziwa, juisi, angalau glasi moja. Uendelee hivyo hivyo kwa siku ulizokusudia kuongeza. Na sauti ikikwambia funga siku 40, uwe makini, unaweza kuwa ni shetani. Uwe makini usije ukajitosa, hutaweza. Siku 40 hutaweza. Hakikisha kweli ni Mungu amesema nawe ufunge siku 40. Na athibitishe kweli kuwa ni yeye. Na ushahidi kuwa ni yeye. Ukianza kufunga utafunga isivyo kawaida katika mazingira tofauti. Mazingira gani hayo? Muulize mwenzako, ni mazingira gani hayo? Ni mazingira ya kufunga ukiwa katika uwepo wa Mungu. Katika nini? Uwepo wa Mungu. Katika uwepo wa Mungu husikii njaa. Katika uwepo wa Mungu husikii kiu. Katika uwepo wa Mungu huchoki. Katika uwepo wa Mungu you won't get bored. Na time factor, siku zinakatika, wewe huna habari, unaogelea kabisa katika uwepo wa Mungu, na maombi yanakuwa mepesi kabisa, na siku zinakatika mpaka zinaisha 40, na njaa haipo, kiu hamna. Ukimaliza sasa ndo unakuwa kama Yesu, nasikia njaa. Mwishoni mwa siku zake 40 Yesu akarudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu, akaanzia Nazareti, kule alikokulia, kule alikolelewa, akaanzia Nazareti, akaingia katika masinagogi akifundisha kwa mshangao wa kudwaa wa wote waliokuwa wanamsikiliza. Akasikuwa anafundisha kwa upako na waliupakua. Na siku moja akaingia katika sinagogi Akapewa chuo cha nabii Isaya, akafungua mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Amen. Yaani aliposoma maandiko hayo ni kama vile mabalozi wanapoteuliwa kwenda kuwakilisha nchi zao katika nchi za nje. Tukio la kwanza, balozi anasoma hati zake za nini? Za utambulisho, katika tukio maalum, hafla maalum. Na Yesu hapo, hayo maandiko ilikuwa ni hati ya nini? Ya utambulisho wa huduma ambayo imemleta kutimiliza wapi? Duniani. Amen. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenituma kuwahubiri maskini, amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Amen. Hapo tunaona maeneo matatu ya huduma yake Yesu. Mwambie mwenzako, hapo tunaona maeneo matatu makubwa kabisa ya huduma yake Yesu aliyoizindua siku hiyo na kisha akaitimiliza kwa muda wa miaka 3.5. Eneo la kwanza, Yesu alifanyaje? Alifundisha. Yesu alifanyaje? Alifundisha. Eneo la pili, Yesu alifanyaje? Alihubiri. Eneo la tatu, Yesu alifanyaje? Aliponya magonjwa na udhaifu aina zote. Vimeingia ingia hapo. Kwa maneno mengine tunaweza kusema hivi, huduma yake Yesu ilikuwa inajikita katika maeneo mangapi? Matatu. La kwanza alifanyaje? Alifundisha. La pili alifanyaje? Alihubiri. La tatu alifanyaje? Aliponya magonjwa na udhaifu wa aina zote. Na hizo huduma zote tatu za kimsingi, tunaenda pamoja. Huduma hizo zote tatu za kimsingi zote zilifanyika kwa huu upako, tena upako mzito. Zilifanyika kwa nini? Kwa upako, tena upako mzito. Tunaona hayo tena Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 38. Matendo ya Mitume sura ya 10 aya ngapi? 38. Ni habari za Yesu wa Nazareti, Mungu alivyompaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, kisha kazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Hapo pia kuna siri la kuzingatia. Mwambie mwenzako, hapo kuna siri ya kuzingatia. Amen. Tunaenda pamoja. Kwa Yesu alifundisha kwa huu upako, alihubiri kwa huu upako, aliponya Ponya magonjwa na udhaifu aina zote. Kwa nini? Kwa upako. Na Mungu alikuwa pamoja naye. Alikuwa pamoja naye. Kwa maneno mengine, uwepo wa Mungu ulikuwa pamoja. Mwambie mwenzako, uwepo wa Mungu ulikuwa juu yake. Alihudumu, alifundisha, alihubiri, aliponya magonjwa na udhaifu aina zote katika uwepo wa Mungu. Mungu alikuwa pamoja naye. Na watu wanaweza kudai chaji kuwa pamoja naye. Sasa alikuwa mwanaye mpendwa wake? Hapana. Ngoja niwaonyeshe. Mungu hakuwa pamoja naye hivi hivi tu. Mwambie mwenzako, Mungu hakuwa pamoja naye hivi hivi tu. Kuna mambo ambayo yalimgharimu ayafanye na kuhakikisha uwepo wa Mungu uko juu yake kila itwapo leo. Tunaona wapi? Injili ya Yohana. Injili ya Yohana sura ya 8 aya 28 na 29. Injili ya Yohana sura ya ngapi? Ya 8 aya 28 na 29. Hapo ni Yesu anasema, mtakapokuwa mmekwisha kumwinua mwana wa Adamu, hapo ndipo mtatambua kuwa ndiye. Hapo ndipo mtatambua kuwa ndiye. Na ya kuwa sifanyi, sineni kama ninavyotaka, lakini yeye aliyenipeleka yu pamoja nami. Yeye aliyenipeleka yu pamoja nami. Anatoa na sababu kwa nini Mungu aliyempeleka yu pamoja naye. Ni kwa sababu kila siku nafanya tu yale yanayompendeza Mungu. Hilo ndio sharti. Alikuwa anahakikisha anafanya yale tu yanayofanyaje? Yanayompendeza Mungu. Na kwa sababu hiyo Mungu hakuacha kumwacha peke yake. Kwa vile alikuwa anampendeza Mungu na uwepo wa Mungu ulikuwa juu yake. Amen. Tunaelewana mpaka hapo? Yaani Yesu alifanya kazi ya Mungu kwa shauku kubwa na utashi mkubwa mzito. Lakini kwa Kiingereza ndio inakuwa sawa. He ministered with exceptional great passion. Great passion. Hiyo ni siri nyingine ya huduma yake. Alikuwa na passion isiyo ya kawaida. Wewe kusoma Yohana sura ya 4, alipokuwa anatoka Uyahudi kwenda wapi? Galilaya. Alikuwa hana budi kupita wapi? Samaria. Na mnamo saa 6 pale kisimani akakutana na mwanamke Msamaria amekuja kuchota. Wanafunzi wake wakamwacha hapo, wakaenda mjini kununua vyakula. Yeye anabaki anamhudumia huyo mwanamke mpaka akafika mahali huyo mama akauliza, akataka maji ambayo Yesu anayatoa, ambapo hatakuwa na kiu tena. Baada ya kuwa Yesu amemwomba ampe maji, naye akashangaa, imekuwaje wewe? Wewe si Myahudi na mimi mwanamke Msamaria, na Wasamaria na Wayahudi hawachangamani, imekuwaje unaniomba maji? Naye akamwambia, laiti ungejua nani anakuomba maji, na ungemuomba akupe maji ya uzima. Hey, nawe hayo maji umeyapata wapi? Na kisima ni kirefu. Hayo maji mnayokunywa ni nini? Mnapata kiu, lakini maji nitakayokupa yatatosheleza kiu. Uhu, akawa na shauku ya kuyapata kweli. Sasa Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo. Akamwambia, sina mume. Ah, umesema vema.
Kwa sababu mume uliye naye sio mume wako, na tayari umesha ishi na wanaume watano, huyu ni wa sita. Ehe, yule mama akili zilifyatuka. Ni kweli kabisa unavyosema, huyu mwanamume niliye naye ni wa sita na nimeshaishi na wanaume watano. Alikuwa anabadilisha wanaume kama nguo, alikuwa ni kahaba. Sasa kashangaa, inaelekea wewe ni nabii, kuweza kujua maisha yangu bila kukosea, wewe ni nabii. Kasari kunaaminika kuwa manabii wanajaliwa uwezo wa kujua siri za maisha ya watu isivyo kawaida. Alafu sasa mazungumzo yakaendelea. Huyo mama akasema, tunajua kwamba Kristo atakuja, atatufunulia mambo yote. Na Yesu akamwambia, mimi ndiye Kristo. Kwa hatua hiyo, huyo mama amesha badilika, ameshaamini. Aliacha mtungi kisimani, akaenda kuwaita watu, njooni muone mtu ameniambia siri za maisha yangu, yumkini ni Kristo. Watu wengi wakaja kisimani, Yesu akawahubiri na wao wakaamini. Wakamwambia yule mama, tunaamini si kwa sababu ulivyotuambia tuje tuangalie kuwa ni yule Kristo aliyetabiriwa na manabii, lakini sisi wenyewe tumemsikia na tumehakikisha. Wanafunzi wake walipokuja na chakula, alikula? Alishangaa, hakula. Labda kuna mtu amemletea chakula naye akamwambia, chakula changu ndicho hiki, niyafanye mapenzi yake yeye aliyenipeleka, nikaitimilize huduma yake kwa mafanikio. Kwa hiyo Yesu alifanya kazi ya Mungu kwa utashi mkuu, great passion, hata hakusikia njaa. Sijui kama tunaelewana. Siri za mafanikio yake Yesu ni kwa sababu alihudumu. Kwa nini? Kwa upako mzito. Ni Yohana 3:34. Yesu alikuwa na upako pasipo kipimo, pako mzito isivyo kawaida. Siri ya pili, alihubiri katika uwepo wa Mungu. Na tatu, alikuwa na nini? Na utashi mkubwa kabisa. He ministered with greater passion. Greater passion. Kwa huu upako. Lakini nachotaka kuelewe, kati ya kuhubiri na kufundisha alitilia mkazo wapi? Yesu alihubiri zaidi au alifundisha zaidi? Na wauliza, alifanyaje? Alifundisha zaidi kuliko kufanyaje? Kuhubiri. Katika uwiano wa theluthi mbili alihubiri, alifundisha. Theluthi mbili alifundisha. Theluthi moja za muda wake aliutumia katika kufanyaje? Kuhubiri. Amen. Alitumia kwa maneno mengine robo tatu za muda wake akifundisha na robo moja akifanyaje? Akihubiri. Tangu siku ya Pentekoste hadi unyakuo, makanisa yote hapa nchini na duniani kote yanayokuwa na maendeleo mazuri ni yale ambayo yanaweka huduma hizi katika uwiano huo, kwa kutumia robo tatu katika kufanyaje? Mafundisho, na robo moja katika nini? Kuhubiri. Na kuhubiri na kufundisha vinakwenda pamoja na maombezi.
Kuombea wagonjwa na wadhaifu na watu katika shida zao. Amen. Sasa na sisi Yesu alikuja kutuonyesha mfano. Mwambie mwenzako, Yesu alikuja kutuonyesha mfano wa kuiga, wa kufuata. Ukishaokoka ujielewe wewe sio mtu wa kawaida. Mwambie mwenzako, maana tunapookoka na kumpokea Yesu moyoni mwako kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe sio mtu wa kawaida, ni Mkristo, ni Mkristo. Na Mkristo aliyeokoka kweli kweli, maana yake nini? Mpakwa mafuta. Kama uelewi, Mkristo ambaye hatendi dhambi ameokoka ni mpakwa mafuta. Kwa maneno mengine, anao nini? Anao upako. Anao nini? Anao upako. Sasa mwambie mwenzako, umesikia? Usijidharau. Wewe ni mtu muhimu sana, ni mtu muhimu sana, ni Mkristo aliyeokoka, aliyejazwa Roho Mtakatifu na ananena kwa lugha. Unao upako, unao upako. Kinachotakiwa ujielewe hivyo, ninao upako. Hebu tuseme ninao upako, ninao upako. Lakini tuelewe kazi tatu za nini? Za upako. Kazi tatu za nini? Za upako. Tunazisoma Isaya sura ya 10 aya 27. Isaya sura ya 10 aya ngapi? 27. Hapo kuna kazi tatu za upako. Itakuwa katika siku hiyo au siku ile, mzigo wake utaondoka mabegani mwako na nira yake shingoni mwake, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Hapo kuna kazi tatu za nini? Za upako. Kazi ya kwanza, upako unafanyaje? Unaondoa mizigo mabegani mwa watu. Lakini hayo mambo yote unayosikia yamo katika kitabu hiki, Upeo wa Ukombozi, Crystal Clearly Written. Hivi vyote ninavyofundisha vimo humu, shilingi 7,000 tu. Ndio, andika notes na unisikilize, lakini uchukue kitabu hiki. Huwezi kuandika kila kitu. Sasa notes zako ukisoma na kitabu hiki kwa uchu na kudownload, yani utapiga hatua kiroho. Amen. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya upako ni nini? Kuondoa mizigo mabegani mwa watu. Kwa taarifa yenu, Yesu alijua anao upako unaondoa nini? Mizigo mabegani mwa watu. Ndio maana alitamka siku moja akisema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na nini? Na mizigo, nami nitafanyaje? Nitawapumzisha. Ni Mathayo 11 aya ngapi? 28. Kwa hiyo Yesu alijua na upako unaondoa mizigo na kuwapumzisha watu. Ya kwanza hiyo ya upako. Kazi ya pili ya upako, upako unavunja nira. Upako unavunja nini? Nira shingoni mwa watu. Lakini tunajua kitu kikivunjika kinaweza kufanyaje? Kuunganishwa kikafanya kazi tena. Kwa hiyo kazi ya tatu ni kuharibu nini? Nira, kuhakikisha haifanyi kazi tena. Hizo ndizo kazi tatu za nini? Za upako. Na huo upako unao, kila mtu aliyeokoka anao upako, isipokuwa tu hatulingani. Hata sisi tuliomo katika hizi huduma tunao upako wa huduma zetu, lakini hatulingani, tunazidiana.
Inategemeana na mtu umejitoa kiasi gani. Amen. Lakini nao upako. Nao upako ufanyeje? Utumie. Mwambie mwenzako, upako nao utumie kuwashuhudia watu, kuwaombea watu wagonjwa, wadhaifu, kukemea mapepo. Amen. Imeeleweka mpaka hapo? Matendo sura ya 10 aya 38. Tukirudia pale panasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyompaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Ninachotaka kuelewa ni hiki: aliponya wangapi? Wote walioonewa na nani? Na Ibilisi. Yesu aliponya wote, hakuna tatizo, ugonjwa, udhaifu, ulemavu ulioshindikana, wote walipona. Kwa sababu gani? Alikuwa na upako pasipo kipimo. Sisi hatuwezi kuponya magonjwa na udhaifu wote kwa sababu hatuna upako kama Yesu alivyokuwa nao. Alafu kitu ambacho unapaswa kuelewa, kuna magawanyo ya huduma. Kuna watu wengine Mungu anawatumia kwenye eneo la mapepo. Mapepo hayakooi kweli. Kuna wengine wanatumiwa kwenye uvimbe, hata kama ni kikubwa kiasi gani, kama mpira, kinafyatuka, kinatoweka. Wengine katika magonjwa aina hii. Sasa hiyo ni kazi ya wachungaji kutambua huduma, huyu Mungu anamtumia katika maeneo gani. Marekani wanafanya hivyo. Lakini tambua kuwa magonjwa na udhaifu aina zote ni maonevu kutoka kwa nani? Kwa shetani. Kwa hiyo ukiona wagonjwa ni shetani amefanyaje? Amewaonea. Ukiona viwete ni shetani amefanyaje? Amewaonea. Ukiona viziwi na vipofu shetani amewaonea. Ukiona watu bubu ni shetani amefanyaje? Amewaonea. Ukiona watu ambao ni wadhaifu ni shetani amewaonea. Mwili wote umejaa ukoma ni shetani amefanyaje? Amewaonea. Kwa hiyo magonjwa na udhaifu aina zote ni maonevu ya nani? Ya shetani. Sasa watu kwa kutolijua neno la Mungu, wakimwona mtu mlemavu amepooza, wanafikiri ndivyo Mungu alivyopenda iwe hivyo, na kumbe ni shetani ameingilia kazi ya Mungu. Nitakupa ushahidi. Yakobo sura ya kwanza ya 17. Yakobo sura ya kwanza aina aya ngapi? 17. Panasemaje? Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika badilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Hapo kuna sifa mbili ambavyo vinatoka kwa nani? Kwa Mungu. Sifa ya kwanza, kila kutoa kuliko kwema. Unaelewa maana yake? Kila Mungu anapotoa anatoa chema. Kwa Mungu hapatoki mabaya. Kwa Mungu hapatoki nini? Mabaya. Kunatoka mema tu. Kwa sababu gani? Mungu ni mwema 100%. Anatoa kama alivyo vitu vyema kwa sababu yeye mwenyewe ni mwema, ndio nature yake. Halafu pili, anatoa vilivyoje? Kamili. Kwa sababu gani? Mungu ni mkamilifu.
Anatoa kama yeye alivyo mkamilifu, anatoa vilivyo vyema na vilivyo kamili. Hatoi vitu vilivyo na mapungufu, hatoi vitu vilivyo na dosari, anatoa vitu vilivyo kamili kwa sababu yeye ni Mungu mkamilifu. Amen. Na ushahidi mwingine ni waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 aya 8. Kwa kusudi hili Yesu mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za nani? Za shetani. Lakini hiyo tafsiri sio sahihi. Katika lugha ya Kiingereza nasema hivi: for this purpose the Son of God was manifested in order to destroy the works of the devil. To destroy sio to break. To break ndio kuvunja. To destroy ni kuharibu. Hilo andiko lingekuwa kwa kusudi hili, tuseme wote, kwa kusudi hili Yesu mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aziharibu kazi za shetani. Na kazi za shetani ni nini? Ni dhambi. Ni nini tena? Magonjwa aina zote. Ni nini tena? Udhaifu aina zote. Nini tena? Umaskini. Nini tena? Laana, maovu yote. Amen. Na Yesu alidhihirishwa ili aziharibu kazi zote za shetani katika maisha yetu, katika mashamba yetu, katika mifugo yetu, hata ardhi yetu iponywe. Ardhi yetu ifanyeje? Iponywe, iwe productive. Hilo ndo kusudi la Mungu. Na uponyaji wa nchi unasababishwa na wewe uliyeokoka, kama una habari. Mwambie wenzako, uponyaji wa nchi unasababishwa na wewe uliyeokoka ukisimama katika zamu zako. Amen. Tunaelewana mpaka hapo? Sasa tukienda Petro wa kwanza sura ya 2 aya 24. Panasema yeye mwenyewe Yesu alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, ili sisi tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake Yesu tulifanyaje? Tuliponywa. Unapenda nikuambie, huo ulikuwa ni utangulizi. Ulikuwa ni nini? Naenda sasa kuwaleteni njia za uponyaji. Njia za nini? Za uponyaji. Wagonjwa wanaombewa makanisani na wanapona. Kwenye mikutano ya nje watu wanaombewa wanapona, lakini watu wengi makanisani hawajui kuwa Mungu hatumii njia moja, anazo njia nyingi. Unapenda kuzijua? Njia ya kwanza, na hivi vyote vimo katika kitabu hiki, njia za uponyaji. Hata hayo yote ambayo nimetoka kueleza kama utangulizi na njia za uponyaji zimo katika kitabu hiki. Lakini njia ya kwanza ni uponyaji kwa njia ya neno. Husika na uponyaji, sio kila neno. Uponyaji kwa neno linalohusika na nini? Na uponyaji. Uponyaji kwa njia ya neno husika na nini? Na uponyaji.
Tunakwenda Zaburi 107, Zaburi 107 aya 20. Hulituma neno lake huwaponya. Tuseme wote, hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Sijui naelewa nini hapo. Uponyaji umo katika kila andiko linalohusika na nini? Na uponyaji. Kuanzia leo unapokuja kanisani uwe makini, au unapokwenda kwenye mikutano ya nje uwe makini, ule ujumbe unalenga nini? Kama ni hapa huduma inatoka madhabahuni humu ndani, maandiko yanakuja kuhusu wokovu, wokovu. Maana yake kuna watu hapo au kuna mtu Mungu anataka kufanyaje? Kumwokoa. Mwinjilisti anapojikita katika mahubiri ya uponyaji, uponyaji, maana yake siku hiyo Mungu anataka kufanyaje? Kuponya magonjwa. Tunaenda pamoja. Wewe nifuatilie hata katika semina hii, yale ambayo nitakuwa naongelea, maana yake ndo Mungu anataka yafanyike katika maisha yenu. Amen. Mimi nilipokuwa nafundisha Bihawana Sekondari, nilikuwa na siku mbili za kukutana na wanafunzi waliookoka Alhamisi saa 10 hadi saa 12, Jumamosi saa 9 mpaka sijui saa 12. Nilikuwa nawaambia jamani, mkiumwa chukua Biblia yako, tafuta maandiko yanayohusu uponyaji, uyasome hayo tu, halafu jihudumie we mwenyewe, uombe na uamuru magonjwa yahame. Lakini watu wanasubiri kuhudumiwa, akiugua hawezi kujisimamia akajihudumia. Uponyaji umo katika maandiko husika na nini? Na uponyaji. Mungu akitaka kulibariki kanisa analeta nini? Mafundisho yanayohusu nini? Baraka. Na ni kesho. Amen. Hata leo ni uponyaji kuhusu kuwa na afya ni baraka. Kuokolewa kutokana na utumwa wa dhambi ni baraka. Amen. Tunaenda pamoja. Imeeleweka? Ukienda sasa Mathayo sura ya 8. Mathayo sura ya 8 aya 14 hadi 17 ukiwemo. Ilikuwa ni siku moja Yesu aliongozana na Simoni Petro mpaka nyumbani kwake. Walipofika wakamkuta mama mkwewe amelala kitandani, hawezi homa. Lakini Yesu bila kusema neno alifanyaje? Alimgusa akamwachia, na homa ikawa imefanyaje? Ikamwacha, na habari zikasikika, watu wakaja wengi sana, watu waliokuwa na mapepo, akawaponya mapepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Kwa nini? Kwa neno lake. Neno gani? Neno la uponyaji. Neno la nini? La uponyaji. Tunaenda pamoja. Baada kwa mama mkwewe Simoni Petro amepona homa, habari zikasikika jirani, watu wamepata pepo, akawaponya mapepo kwa neno lake. Moja. Kwa maneno mengine, Yesu alikuwa anawafungua watu katika vifungo mapepo kwa Roho wa Mungu. Kwa Roho wa Mungu. Kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Ni Mathayo aya ya 28.
Kama mimi natoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Uponyaji kwa njia ya neno la Mungu linalohusu nini? Uponyaji. Hiyo ni njia moja tena ya kimsingi kweli. Njia ya pili ni uponyaji kwa njia ya imani. Uponyaji kwa njia nini? Ya imani. Sasa Waefeso sura ya 2 aya 8 panasema tumeokolewa kwa nini? Kwa imani. Na hiyo haitokani na nafsi zetu, ni kipawa cha nani? Cha Mungu. Kwa hiyo kila mtu aliyeokoka anacho kipawa hicho cha nini? Cha imani. Na hicho kipawa ukitumie kujihudumia, ukitumie kupokea uponyaji. Uponyaji kwa njia ya nini? Ya imani. Kila mtu aliyeokoka anacho kiasi cha imani. Wote tukiokoka hapa nchini na dunia nzima, Mungu anatupa kiasi kile kile. Hakuna anaopewa kiasi kidogo kingi. We receive the same amount, the same measure of faith. Ni Warumi 12 aya 3. Tunaelewana hapo? Sasa baada ya Yesu na kufufuka, alikutana nao kama tunavyoona Marko sura ya 16 aya 15 hadi 19. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa atafanyaje? Ataokoka. Asiyeamini atafanyaje? Atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, moja hiyo, watasema kwa lugha mpya, tatu, watashika nyoka, nne, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, tano, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata nini? Afya. Lakini mambo hayo yote chanzo chake ni wapi? Injili fanyeje? Injili fanyeje? Ihubiriwe. Enendeni ulimwenguni mote mkahubiri nini? Injili. Naomba ukamate hilo. Mkahubiri nini? Injili kwa kila kiumbe. Injili sasa ikihubiriwa kuna mambo mawili. Aidha watu wanaamini au hawaamini. Lakini aamini atafanyaje? Ataokoka. Aaminie na kubatizwa. Sio aaminie tu, aaminie na kubatizwa ataokoka. Kuna watu wanaokoka halafu hawataki kubatizwa kama Yesu alivyobatizwa, kwa kuzamishwa mwili wote majini. Yetu wamenyunyiziwa maji kichwani au amewekewa alama za msalaba usoni kwa maji, eti huo ni ubatizo. Ni kuzamisha mwili wote majini kama Yesu alivyozamishwa katika mto Jordan na Yohana Mbatizaji. Huo ndio ubatizo unaokubalika na Mungu. Lakini zingatia, injili kwanza ifanyeje? Ihubiriwe. Aaminie na kubatizwa afanyeje? Aokoke. Asiyeamini atafanyaje? Atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao wafanyaje? Waaminio. Ishara tano. Sasa tuweke mambo sawa. Kuna injili ihubiriwe, halafu kuna ishara. Sasa injili na ishara, unafikiri watu wengi wanataka nini? Ishara. Wanataka nini?
Ishara. Huo ni ujinga, mwambie mwenzako huo ni ujinga. Injili na ishara, kipi kikubwa kuliko kingine? Yesu alisema injili ihubiriwe, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi tafuatana na hao waaminio. Swali linakuja, waaminio nini? Waaminio nini? Mumepatia. Na injili ni habari njema, ni habari njema. Kwa hiyo injili ikihubiriwa na watu wakaamini, ndipo ishara zinafanyaje? Zinatokea. Kwa hiyo kinachosababisha ishara ni nini? Ni injili. Ni nini? Injili ihubiriwe, watu wakiamini, injili zinafanya, ishara zinafanyaje? Zinatokea. Ni kama vile moto na moshi. Washa moto na moshi unafanyaje? Unapanda. Kuna mtu mzima ambaye anahangaika na moshi. Kuna mtu mzima anashangazwa na moshi. Ni mtoto mchanga ambaye hajaelewa mazingira ndio anashangaa nini? Moshi unavyopanda. Injili ni moto. Hebu tuseme wote, injili ni moto na ishara ni moshi. Matokeo ya kuonyesha ya kwamba moto unawaka na moshi unapanda, na moshi ni nini? Ni ishara, na moto ndo nini? Injili. Sijui ni Yeremia 23:29. Je, neno langu si kama moto na kama nyundo ivunjikayo vipande? Nchini Marekani, kwa taarifa yenu, tangu 1947 Mungu aliinua wainjilisti 120 ambao waliwatumia kwa ishara na maajabu na miujiza isiyo ya kawaida. Sasa wakashindwa kuelewa haya, wakahama kwenye injili, wakahamia kwenye nini? Ishara. Kati ya 120, 117 wote walianguka, walibaki watatu. Nao waliobaki ni Gordon Lindsay na Oral Roberts na T.L. Osborn, lakini the rest were corrupt, walianguka vibaya kwa kutoweka imani kwenye nini? Kwenye injili mahali sahihi, wakaweka kwenye matokeo, ishara na maajabu na miujiza. Amen. Tunaenda pamoja mpaka hapo, imeeleweka? Tunaenda njia ya ngapi ya uponyaji? Uponyaji kwa njia ya upako. Uponyaji kwa njia ya nini? Ya upako. Mambo hayo yote yamo katika kitabu hiki, well organized and crystal clearly written in this book. Amen. Ponyaji kwa njia ya nini? Ya upako. Ni Luka sura ya 6. Luka sura ya 6 hadi aya ya 19. Luka sura ya 6 aya ya 17 hadi ngapi? Hadi 19. Akashuka pamoja nao. Akashuka pamoja nao. Huyo ni Yesu. Akasimama mahali tambalale pamoja na wanafunzi wake wengi waliotoka Uyahudi.
Na Yerusalemu na pwani, sehemu za pwani za Tiro na Sidon, na makutano makubwa ya watu waliotoka sehemu za pwani ya Tiro na Sidon waliokuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Amen. Na imani chanzo chake ni nini? Kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hayo makutano siku hiyo, kwa kweli walikuja na nia njema. Walikuja ili wafanyeje? Wamsikilize, na kisha ndipo wafanyeje? Waponywe magonjwa yao. Wewe umekuja kufanya nini leo? Kama umekuja kuniangalia, umepoteza muda wako. Kama umekuja kusikiliza kile ambacho nasema, umepatia. Amen. Na wengi waliponywa magonjwa kwa kumsikia. Wengine waliponywa kwa kugusa pindo za vazi lake. Amen. Na hapo ni uponyaji kwa njia ya nini? Ya upako. Ya upako. Waligusa pindo kwa imani wakapona. Na Yesu alipoongozana na Simoni Petro jioni ile ambayo tumesoma Mathayo sura ya 8 aya 14, akamkuta mama mkwewe amelala kitandani hawezi homa. Alifanyaje? Alimgusa, na homa kafanyaje? Kamwacha. Alipomgusa nini kilichotokea? Ni upako ulimtoka ukamwingia mama mkwe Simoni Petro, akainuka amepona, akawahudumia. Ponyaji kwa njia ya upako. Alafu tukenda Marko sura ya 5. Marko sura ngapi? Ya 5 kuanzia ya 25 hadi 34. Ni habari za yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12, akienda huko na huko akifuata waganga wa kienyeji kwa umaarufu wao, na huko ukiwa na gharimia matibabu, mpaka kafilisika, huku hali yake ikazidi kuzorota na kuwa mbaya. Lakini aliposikia habari za Yesu wa Nazareti, anavyohubiri, anavyo magonjwa na udhaifu aina zote, anasimama, wenye ukoma wanatakasika, naona viziwi wanasikia, bubu na wafu wanafufuka. Huyo mama akaamini kwa kusikia. Na imani chanzo chake ni nini? Kusikia. Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Akaamini. Akaamini. Nikiagusa mavazi yake tu, yani nikiagusa mavazi yake tu, tayari tapona. Nikupe kanuni nne za imani sasa, ambazo nao zitumie kuanzia leo. Kanuni ngapi? Nne za imani. Na wewe ufanyeje? Uzitumie kuanzia leo maisha yako yote. Kanuni ya kwanza. Kanuni ya kwanza ya imani ni kuamini kwa moyo. Hebu tuseme ni kuamini kwa moyo na kukiri kwa kinywa yale unayoamini moyoni mwako. Tunaisoma wapi? Ni Warumi sura ya 10 aya 9 na ya 10. Kwa moyo mtu huamini, tuseme wote, kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa hukiri. Lakini katika kukiri zingatia wakati wa imani. Umenipata? Unapokiri zingatia wakati wa nini? Wa imani.
Imani ina wakati na matumaini yana wakati. Sasa kuna watu wanakiri matumaini, hawakiri nini? Imani. Ukisoma Wakorintho wa pili sura ya 6 aya ya 2, panasema ya kwamba wakati uliokubalika nalifanyaje? Nalikusikia, na wakati uliokubalika ndio sasa. Saa ya wokovu ndo sasa, kwa maana kuwa imani ni sasa. Mwambie mwenzako, imani ni sasa. Wakati wa imani ni sasa. Unataka kupokea kwa Mungu? Zingatia kuwa wakati wa imani ni lini? Ni sasa. Nitaombea wagonjwa na wadhaifu hapa mwishoni. Nikisha ni juu yako kuamini kwa kutumia wakati wa nini? Wa imani ambao ni sasa. Utanisikiliza kwa njia ya Facebook, YouTube, Instagram. Kama ni mdhaifu popote ulipo hapa nchini au duniani, uamini kuwa umepona wakati takapokuwa nimeomba na kumaliza. Kama utakume, kuna sasa mambo haya yafuatayo. Baada ya kuombea watu, tunawapa nafasi ili wafanyeje? Washuhudie. Baada ya kuwaombea, baadhi ya watu wanasema namshukuru Mungu nimepata nafuu, nimepata nafuu. Wengine wanasema namshukuru Mungu nitapona, nitapona. Pona. Alafu kundi lingine wanasema namshukuru Mungu nimepona, nimepona. Katika makundi haya matatu ni kundi lipi ambalo limepatia? Ni hawa watatu wanaokiri nimepona. Na wanakiri si kwamba kuna iliko wote ni anapotamka namshukuru Mungu nimefanyaje? Nimepona. Zile hali zinafanyaje? Zinatoweka. Zinatoweka. Hivyo ndio uponyaji unavyokuja. Kuna mwaka mmoja nilikuwa na semina Mbeya, tena nilikuwa nifundisha mambo haya haya. Nikaombea wagonjwa. Nikamwambia waje mbele. Sasa kijana mmoja alipokuwa anakuja mbele, anasikia zile hali za udhaifu, ugonjwa ziko pale pale. Lakini akasema, lakini si nimepona. Akashuhudia nimepona. Papo hapo vilifanyaje? Vilitoka. Papo hapo aliondoka, vimetoka kabisa, ni mzima. Umeipata siri hiyo? The very moment unapokiri nimepona, yani hapo hapo vinaondoka, udhaifu unaondoka, ugonjwa unaondoka. Nimeeleweka? Kwa hiyo kanuni ya kwanza ya imani ni kuamini kwa moyo na kukiri kwa nini? Kwa kinywa. Kanuni ya pili, kanuni ya pili ya imani ni kutenda. Ni nini? Kutenda. Kwa sababu gani? Imani pasipo matendo imefanyaje? Imekufa. Ni Yakobo sura ya 2 aya 26. Hakikisha unatenda. Kanuni ya tatu ni kupokea. Kanuni ya tatu unafanyaje? Unapokea. Tumuone yule mwanamke aliyeugua ugonjwa kutoka kwa damu miaka 12, aliamini kwa moyo, nikigusa mavazi yake tu tayari nimepona. Kanuni ya kwanza hiyo. Lakini mbidi aondoke aende mahala ambapo atagusa nini? Pindo. Alipoligusa alifanyaje? Alipona. Na Yesu alijua, kwa sababu nguvu zilifanyaje? Zilimtoka. Akaja juu, nani amenigusa mavazi yangu jamani? Na makutano kama kawaida alikuwa amemzunguka. Wanafunzi wake wakamshangaa, hivi we unaona watu wanavyokuzongazonga alafu nauliza nani amenigusa mavazi yangu? Unafikiri Yesu hakuwa anamuona? Unafikiri Yesu hakuwa anamjua yule mwanamke?
Alikuwa anamuona kabisa, alikuwa anamjua. Na alikuwa anajua amepona. Kuna kitu alikuwa anatafuta. Alikuwa anataka yule mwanamke afanyeje? Ajitokeze, na akakola akajitokeza. Akaeleza jinsi alivyougua, alivyokwenda huko na huko akitibiwa mpaka akafilisika, mpaka sasa alipoamini sasa, nikigusa pindo la vazi lake nitapona. Na kwa kuwa amegusa, amefanyaje? Yesu alikuwa anatafuta kanuni ya nne ya imani ambayo ni kutangaza. Ni kufanyaje? Kutangaza au kuhubiri au kushuhudia ili watu wengine wafanyeje? Wasikie matendo makuu ya Mungu aliyokutendea na wao waamini. Hizo ndo kanuni nne za nini? Za imani iliyo hai. Amen. Tunakwenda njia ya ngapi? Njia ya nne, uponyaji kwa njia ya maombi. Umesikia? Uponyaji kwa njia ya nini? Ya maombi, lakini sio maombi ya kulipua. Maombi ya kujitoa, hata ikibidi kufunga na kuomba. Uponyaji kwa njia ya maombi. Tuache mchezo. Tuwe waombaji wa viwango. Tuwe waombaji wa viwango. Ponyaji kwa njia ya maombi ni Yakobo sura ya 5 aya 16. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana ili mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Yakobo sura ngapi? Ya 5 aya 16 na 17. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana. Nafikiri hapa inaeleweka. Dhambi inakuwa kipingamizi dhidi ya nini? Ya uponyaji. Kuna baadhi ya watu akija mbele kuombewa huku ametenda dhambi, ni mwenye dhambi na alikuwa ameokoka ametenda dhambi, hatapona. Lakini kama ni mwenye dhambi hajawahi kuokoka, huyu anapona kwa sababu Mungu anataka kumdhihirishia ili aweze kuokoka kwa kuona kweli nimepona. Twende namba ngapi? Namba ngapi? Lakini uko kuomba ili uponyaji uje ni kuomba kwa kujitoa, tuache mchezo. Si kwamba wote tunaowaombea makanisani au kwenye mikutano wanapona. Wanahitajika watu wa kujitoa, makomando, kufunga na kuomba kutwa nzima wakiwa kikundi, hata siku 2, siku 3, wengine hata wiki nzima, ndipo sasa wanawahudumia, wanapona. Hivyo ndivyo Yoido Full Gospel ya Korea Kusini, kanisa la David Yonggi Cho ambaye ameliacha likiwa na watu zaidi ya milioni 1. Kuna mashujaa wa maombi katika kanisa hilo, watu ambao hawaponi katika huduma kama hivi, wanakwenda nao mlimani siku kadhaa kufunga na kuomba mpaka kieleweke, mpaka wafunguliwe, mpaka wapone magonjwa na udhaifu na ulemavu. Inawagharimu kuenya katika maombi. Ndo hayo kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akifanyaje? Akiomba kwa bidii. Twende njia ya ngapi? Njia ya 5. Uponyaji kwa njia ya sifa husika. Hapo watu wengi tena hawajui. Uponyaji kwa njia ya nini? Sifa husika. Watu na praise, tunasifu katika ibada zetu kabla ya kuanza huduma, lakini watu wengi hawaelewi. Kuna watu wengine kama ni sifa zimeandaliwa vizuri, amekuja ni mgonjwa, ni mdhaifu, katika kipindi hicho cha sifa tayari amefanyaje? Amepona. Amepona.
Nyimbo kama vile sifa za Yesu mwana wa Mungu alipokuwa duniani, kila mahali Yesu aliokoa, aliponya hata na wagonjwa. Mahali hapa Yesu anaokoa, anaponya hata na wagonjwa. Wimbo huu unaleta nini? Ponyaji. Mwamba, mwamba, mwamba ni Yesu, mwamba. Mwamba, mwamba, mwamba ni Yesu, mwamba. Kwa magonjwa, mwamba ni Yesu, mwamba. Kwa udhaifu, mwamba ni Yesu, mwamba. Kwa mapepo, mwamba ni Yesu, mwamba. Kwa udhaifu, mwamba ni Yesu, mwamba. Huo wimbo pia unaleta nini? Uponyaji wa papo hapo. Lakini watu hawajui. Huwa kuna semina ambapo huwa nafundisha Dynamics of Praise and Worship. Hiyo semina watu wakihudhuria sasa wakaelewa sasa, ndio katika kipindi cha sifa wanajiachia na kusifu kwa kumaanisha. Lakini wakati mwingine tunasifu tu kama mazoea, we don't care, halafu hatuelewi ni nini kinachoendelea, tunaimba tu kwa kusifu tu. Lakini ukifundishwa Dynamics of Praise and Worship ukazielewa, wakati wa kipindi cha kusifu na kuabudu unakaa chonjo kabisa, unasifu ukielewa hapa ni nini kinachoendelea, kinachofanyika. Ni Sefania, Nabii Sefania sura ya 3 aya 17. Kitabu cha Sefania sura ya ngapi? Ya 3 aya ngapi? 17. Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu, atatulia katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba. Kuna uponyaji katika sifa husika na uponyaji. Amen. Namba ngapi sasa? Namba 6. Uponyaji kwa damu ya Yesu. Uponyaji kwa damu ya Yesu. Ipo nguvu, upo uwezo wa Mungu katika damu ya Yesu. Tunapoimba damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa, na nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. Tunakwenda namba ngapi sasa? 7. Ni uponyaji katika uwepo wa Mungu. Uponyaji katika nini? Uwepo wa Mungu. Zaburi ya 22 aya ya 3 panasema, na wewe u mtakatifu uketie katika sifa za Israeli. Na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Kwa maana kuwa tunapomsifu Mungu ndipo uwepo wa Mungu unadhihirika. Tunaelewana? Ngoja nieleze. Si Mungu yuko kila mahali? Jamani, si Mungu yuko kila mahali? Hata Hata nje popote unapokwenda kuna nini? Kuna uwepo wa Mungu. Lakini uwepo wa Mungu upo kila mahali. Ili kuudhihirisha ni kufanyaje? Kusifu na kuabudu. Si kama umeme uko kwenye nini, wiring system. Umo kabisa, lakini mpaka kufanyeje? Uwashe, uswitch on. Ukitaka kuzima una switch off. Uwepo wa Mungu upo kila mahali, lakini haudhihiriki mpaka tufanyeje? Tusifu na kuabudu. Hapo ndipo uwezo wa Mungu na unafanya kazi. Na katika uwepo wa Mungu sisi tunasimama tu, tunamwachia Mungu atende kazi. Mungu yeye mwenyewe anaponya wagonjwa na wadhaifu, na mambo makubwa yanatendeka katika uwepo wa Mungu. Imeeleweka? Njia ya ngapi sasa? Njia ya 8 ni uponyaji kwa njia ya karama za Roho Mtakatifu zikitenda kazi. Uponyaji kwa njia ya karama za Roho Mtakatifu zikitenda kazi. Kuna kitabu kiko uchapaji kiwanda cha Interpress of Tanzania. Mungu akipenda, wakati narudi Jumatatu ijayo, nitakuta wameshavileta nyumbani mabox. Kitabu cha karama za Roho Mtakatifu toleo la 3, revised and expanded, na kitauzwa kwa bei poa kabisa, ili watu wasiwe na udhuru wa kudai eti ni bei mbaya. Lakini kuna uponyaji wakati karama za Roho Mtakatifu zikitenda kazi. Kuna karama tatu zinaitwa karama za ufunuo, ambazo ni neno la hekima, neno la maarifa na kupambanua roho. Hizo karama zinahusika kwa njia moja au nyingine katika uponyaji. Kwa neno la maarifa inafahamika huyu anaumwa, huyu anaumwa, huyu anaumwa. Kwa karama ya kupambanua roho inafahamika kama ni ugonjwa wa kawaida au umesababishwa na nguvu za giza. Halafu kuna karama tatu za uwezo ambazo ni imani, karama za kuponya na matendo ya miujiza. Sasa hizo zinahusika kabisa katika uponyaji, kufufua wafu na kadhalika. Alafu kuna karama tatu za usemi ambazo ni aina za lugha, tafsiri za lugha, unabii, aina za lugha na tafsiri za lugha. Mungu anaweza kuleta neno la maarifa kupitia unabii kudhihirisha tatizo lililomo katika maisha ya watu. Au Mungu anaweza kuleta ujumbe kwa njia aina za lugha na tafsiri za lugha ambayo ni unabii na kudhihirisha mambo yanayoendelea ili yashughulikiwe. Amen. Nimemaliza. I am through. Nimemaliza. Sasa wagonjwa na wadhaifu njoni hapa mbele. Hata kama huumwi, una mdhaifu mgonjwa nyumbani au mkoa gani, njoo mwakilishe. Umeletewa taarifa kuna mgonjwa. Uponyaji upo sasa hivi. Uponyaji upo. Upo uponyaji mahali hapa. Upo uponyaji mahali hapa. Upo uponyaji mahali hapa. Upo uponyaji mahali hapa sasa hivi. Upo uponyaji wa ajabu. Upo uponyaji. Upo uponyaji. Lakini uelewe ya kwamba uponyaji wetu sisi tuliookoka ni tofauti na wale ambao hawajafanyaje, hawajaokoka. Wale wanaponywa hapo hapo, Ili Mungu awadhihirishia kwamba sio hadithi, ni kweli. Lakini wewe uliyeokoka unapokea uponyaji kwa imani. Kwa imani. Ukizingatia kuwa imani ni sasa. Tumeelewana hapo? Imani ni sasa. Nimefanyaje? Nimepona. Nimepona. Kama nakuja kumwakilisha mdhaifu, mgonjwa, sijui yuko wapi nyumbani, mkoa gani, amina, amefanyaje? Amepona sasa hivi. Amepona sasa hivi. Wasiliana naye, halafu lete ushuhuda mahali hapa. Rudia maneno haya. E Mungu Baba, nakushukuru kwa kumleta Yesu atukomboe, anikomboe katika laana ya Torati ambayo ni majanga matatu: kifo cha kiroho ambacho umesha katika hicho kwa nimeokoka, na vile vile ameshanikomboa kwa kupigwa kwake niliponywa, alinikomboa katika laana ya umaskini. Lakini nimekuja hapa mbele, nimekuja hapa mbele ya madhabahu. Madhabahu hii sio kuomba. Nimekuja hapa mbele sio kuomba, bali kupokea, bali kupokea, bali kupokea, kupokea, kupokea uponyaji, uponyaji ambao upo tangu miaka 2000 na zaidi iliyopita. Yesu alipopigwa, alipopigwa niliponywa, alipopigwa nilifunguliwa na nguvu za giza na udhaifu na magonjwa aina zote, ndio niliponywa alipopigwa Yesu. Kwa hiyo niko hapa mbele sio kuomba, bali kupokea, bali kupokea uponyaji wangu kwa jina la Yesu. Mimi ni mzima kwa jina la Yesu. Mimi ni mzima. Kama una mdhaifu sema kwa jina la Yesu, mtaje jina, mtaje jina mgonjwa wako, mtaje jina, ni mzima sasa hivi, ni mzima sasa hivi, anapokea uponyaji. Na wewe unanisikiliza kupitia Instagram, kupitia YouTube, kupitia Facebook, amini umepona, ni mzima sasa hivi kwa jina la Yesu. Shukuru, mshukuru Mungu. Asante Yesu kwa uponyaji. Asante Yesu, nimepona. Mshukuru, kila mtu shukuru. Shukuru, kuna nguvu katika shukrani. Kwa jina la Yesu pokea uponyaji. Kwa jina la Yesu uwe mzima. Kwa jina la Yesu pokea uponyaji, uwe mzima kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu pokea uponyaji, uwe mzima. Kwa jina la Yesu pokea uponyaji, uwe mzima. Kwa jina, subirini, sijawaruhusu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu, uwe mzima. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. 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 Pokea uponyaji tangu tosini hadi wayo wa miguu. Pokea uponyaji tangu tosini hadi wayo wa miguu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu aliye hai. Wote tuseme amen. Wote tuseme amen. Wote tuseme amen. Nana naamini nimepona. Nana naamini nimepona. Tumshangilie Mungu.